Siku chache mara baada ya kuonekana kwa askari wa akiba, yani mgambo, katika jiji la Dodoma wakiendelea kuvunja meza za wauza magazeti na kisha kuzipakia katika gari na kuondoka nazo, mkurugenzi wa jiji Joseph Mafuru ametoa ufafanuzi kuhusiana na tukio hilo. Amesema kwamba kwa sasa wapo katika upangaji upya wa wafanyabiashara hao wa magazeti, lakini pia hata wale ambao wanafanya shughuli za kusafisha viatu.
Kuna shida moja, kuna watu wawili tunasumbuana nao, magazeti na shushai. Of course magazeti, shushai na bodaboda. Tunaandaa design zao ili tuwaruhusu waendelee. Unajua wakati wa zoezi hili tuliwaondoa wote kabisa, lakini tutawarudisha kwa kuwapanga sasa. Kwa hiyo wiki ijayo kuanzia Jumatatu sio na wasiwasi. Tutakuwa tumeshakamilisha na tunaandaa design zao vile vile vyao vile chanja vile.
Baadhi ya wauza magazeti wamelalamikia vitendo hivyo wakisema kuwa vimewaathiri pakubwa kutokana na wao kuchukua magazeti kwa ajili ya kuuza na kisha kutakiwa kurejesha fedha, na sasa imekuwa ni ngumu kwa upande wao.
Wamekuja kuchukua magazeti, wamebeba na banda la magazeti. Hii kihaki ni sawa? Kwa sababu mimi sifanyi biashara, ninatoa huduma, ni ya jamii, ni ya serikali, ni sawa?
Kwa majina yangu naitwa Emmanuel Elias. Kwa kweli kutuondolea hapa kuhusu haya magazeti, tunapata habari za nchi mbalimbali kwamba nchi yetu inaendaje. Lakini sasa wanapokuja kutuondolea sisi hapa habari, tayari wanatukosesha sisi wananchi, yani haki yetu ya kwamba nchi inaendeleaje kupata habari. Sasa mimi nilikuwa naomba hivi, waturudishie hapa ambapo tulikuwa tunapata habari zetu iendelee. Kwa nini wanatoa? Tatizo ni nini? Habari je, akauzie kule chumbani?